Safi mtazamaji, leo hii katika video hii ni video ambayo itaweza kuwa ya kipekee kidogo kawaida na video za kila siku, ila tutaweza kuzungumzia recap ya matukio ya Mheshimiwa Edwin Sifuna ambayo yamekuwa yakitokea siku baada ya siku. Hii ni baada ya kufanya mahojiano katika runinga ya Citizen TV pamoja na baadhi ya viongozi wakuu katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, ni video ya recap kama nilivyoweza kutanguliza, ila cha muhimu ningependa niweze kukuomba uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, seneta wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna na pia ni kiongozi mkuu wa chama cha ODM akiwa na wadhifa mkuu katika chama hicho, hapo mbeleni aliweza kutangaza azma yake ya kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, akizungumza na kuweka wazi kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ataweza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi kwa kutumia tiketi ya chama cha ODM kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila hivi karibuni ameweza kuidhinisha Mheshimiwa Ali Hassan Joho pamoja na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kuwa viongozi ambao wataweza kushikilia chama hicho cha ODM. Hii ni kutokana na safari zake za siku baada ya siku kwa ajili ya kufanikisha azma aliyokuwa nayo kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Ila mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna amekuwa akifanya mahojiano katika runinga Citizen TV na kuwa mstari wa mbele kwa kukashifu yeyote yule ambaye anayeunga mkono uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, ni kipi na kwa nini Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kulazimika kufanya haya? Na je, mbona siku baada ya siku umaarufu Mheshimiwa Edwin Sifuna unazidi kuimarika kulingana na jinsi ambavyo anavyotarajiwa kwa kuwa gavana mpya wa Nairobi? Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna kweli huenda ataweza kuchukua nafasi hiyo katika mijadala katika Senate. Amekuwa kiongozi ambaye ameweza kuwapinga viongozi kutoka katika serikali ya Kenya Kwanza, hasa kauli nzito aliyoweza kuizungumza Bi Aisha Jumwa kuhusiana na viongozi wa ODM kuwa viongozi wenye ushawishi mkubwa na nguvu na ujasiri wa kupinga hoja na kutetea wananchi wa Kenya. Kwa kweli hii imeweza kudhihirika kutokana na anachokifanya siku baada ya siku Mheshimiwa Edwin Sifuna. Hivyo basi sote tunafahamu kwamba kuna taarifa ambayo iliweza kuachiwa katika wiki iliyoweza kupita ya kwamba kiongozi yeyote yule wa serikali Kenya Kwanza endapo ataweza kuwa akifanya mahojiano na runinga Citizen TV ni lazima aweze kujihusisha na kufahamu endapo Mheshimiwa Edwin Sifuna atakuwa katika mahojiano hayo, na endapo ataweza kuwa katika mahojiano hayo, hivyo basi kiongozi yeyote yule wa serikali ya Kenya Kwanza hajaweza kupewa nafasi ya kushiriki katika mazungumzo hayo. Na endapo siasa hizi ni siasa ambayo Mheshimiwa Edwin Sifuna anafanya ili aweze kupata ugavana katika jiji kuu la Nairobi katika uchaguzi ujao, je, wewe binafsi mtizamo wako ni upi? Mheshimiwa Edwin Sifuna ataweza kupata kiti cha ugavana? Mtazamaji, pia ningependa uweze kufahamu kwamba kutokana na ombi na pendekezo la hivi karibuni la Mheshimiwa Rais William Ruto la utozaji ushuru kwa bidhaa muhimu za Wakenya kama mikate pamoja na maziwa, Mheshimiwa Edwin Sifuna aliweza kuwa mstari wa mbele kuweka wazi kwamba jambo hilo halitaweza kutokea, na pia atakuwa kiongozi mkuu ambaye ataweza kupinga pendekezo hilo endapo litaweza kufikishwa katika Senate. Na idadi kubwa ya wananchi wa Kenya kwa kweli waliweza kutokea kumpigia makofi Mheshimiwa Edwin Sifuna wakiamini kwamba ndiye kiongozi sahihi kwa jukumu la kuwa gavana wa kaunti Nairobi katika uchaguzi ujao. Hivyo basi ningependa uweze kusalia katika YouTube channel hii na pia nifahamishe mtizamo wako ni upi kuhusiana na recap. Endapo ungependa iweze kuendelezwa katika channel hii, nifahamishe katika sehemu ya comment section.